Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Siku zote katika maisha tumekuwa tukiambiwa kwamba unapodate na mtu usifuatilie sana maisha yake yaliyopita, ufuatilie maisha yake ambayo yuko nayo sasa hivi ili uweze kuwa ni mwenye amani na furaha hata katika mahusiano yako. Tunakutana na watu ambao wamewahi kuwa, mfano mtu anaingia katika maisha ndoa na mwanaume ambaye amewahi kuoa huko nyuma na watoto. Kuna mwanaume ambaye anaingia katika maisha ndoa na mwanamke ambaye amewahi kuolewa na watoto na maisha mengine tofauti. Ukaa kujali kufikiria mbona fulani uliachana naye, sababu ilikuwa nini, ilikuwa nini, utapoteza muda wako. Mara nyingi sana tumekuwa tukifundishwa na kuambiwa kwamba ujali muda ulionao wewe na uutumie vizuri, ili hata kama likitokea la kutokea, mtu anasema da, nilikuwa na fulani alinithamini, aliniheshimu, alinitreat vizuri kabisa. Hata kama mtu anawaza kurudiana na wewe kwa mema ambayo ulimtendea, inakuwa ni kigezo kikubwa na ni sababu ya kumsukuma yeye kuweza kuwa na wewe sawa. Lakini vile ambavyo unaingia katika mahusiano na mtu alafu uko busy, ah, wewe mimi nishasikia umedate na fulani na yule fulani nasikia ulimsaliti hivi na hivi, huwezi kujua chanzo cha mahusiano yao kuvunjika kilikuwa ni nini. Sasa watu wengi sana tumekuwa tukifeli katika hili na mara nyingi sana inapelekea hata mahusiano mengi kutokuwa imara na kudumu kwa muda mrefu. Sasa hii kitu kwa Tanasha ameweza kuikataa na amesema kwamba hawezi kumjaji Diamond kulingana na maisha ambayo Diamond amepitia huko nyuma hata siku moja. Watu wengi wamekuwa wakimwambia kwamba Tanasha utaachwa, mtaachana tu, mnajifanya sasa hivi unajifanya sasa hivi unapendwa, unaishobokea familia ya Diamond Platnumz, unajifanya unamposti sana Diamond na kusema kwamba ndio mwanaume wa maisha yako, sijui nini na nini. Diamond pia amekuwa akisema kwamba yeye ndio mwanamke wa pekee ambaye umemfanya ametulia kama maji mtungini. Mafans na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond wanasema kwamba kwani ndio mara ya kwanza Diamond kuzungumza hivyo, ameshazungumza hivyo, kwa hiyo usijipe moyo. Lakini yale maneno inaonekana ni kwamba yamekuwa yakimuingia akilini, lakini kulingana na akili yake mtoto wa Kikenya amesema kwamba hawezi kumjaji mpenzi wake ambaye kama ambavyo unafahamu Mwenyezi Mungu akijalia mwezi ujao watabahatika kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume. Akasema kwamba hawezi kumjaji sana, yani kwamba eti kwa sababu Diamond alidate na Zari, alidate na Hamisa wakaachana, basi na yeye ataachwa. Amesema hawezi kufikiria sana hicho kitu. Watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia hili swala na kila mtu amekuwa akilizungumzia kwa upande wake, akimwambia Tanasha hivyo utaachwa, wewe sio wa kwanza, wamepita wengi sana, tukienda katika hesabu hata tuwezi kujua wewe ni wangapi katika idadi, kwa sababu kaka amekuwa na listi ndefu. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini katika ukweli na majibu ya Tanasha amesema kwamba hawezi kulifikiria hilo hata siku moja. Yuko busy na kuangalia wakati aliopo yeye wanatreatiana vipi. Kama anamtreat vizuri basi sawa, ye hayo hayatomuhusu na hawezi kujua huko mbele itakuwaje, kwa sababu amesema everyone ni ex wa mtu. Kama amewahi ameshaingia katika mahusiano, kila mtu ana ex wake, unajua eh? Yani labda tu uwe uko ile virgin ndio tutajua kwamba labda wewe ndo labda hujakuwa na ex, si ndio? Labda wewe bado hujaanza mahusiano, uwe ni mwanamke au mwanaume, ndio tutasema huyu ndo anaingia katika mahusiano. Lakini mtu hadi ameshakuwa na watoto, si ana ma ex wake huko. Tanasha pia naye amesema hata yeye kipindi hajawa na Diamond amekuwa na mahusiano mengine. Kwa hiyo kama ukisema kwamba amjaji Diamond amemwacha Zari, amemwacha Hamisa, hata yeye pia ameshaachwa huko au ameshaacha watu wengine. Kwa hiyo je, na yeye atritiwe vibaya? Amelikataa hilo na inaonekana ni kama vile anamheshimu sana Diamond na ameweza kumtetea mpenzi wake kulingana na maneno ya watu ambavyo wamekuwa wakimsemea vibaya na kusema hapana. Kumbuka hata Zari hii kauli aliwahi kusema, akasema kwamba watu wanabadilika, usimjaji mtu kulingana na huko nyuma alikotoka, angalia anakoelekea. Kwa hiyo bwana Tanasha amekuwa ni miongoni mwa wadada ambao watu wamempongeza sana kulingana na hichi ambacho amekizungumza. Sijajua kwa upande wako wewe unaonaje hichi ambacho amekisema Tanasha, na unaweza pia ukaa na comment yoyote, unaweza ukacomment hapo. Tanasha alikuwa yuko Insta Live, na kama ambavyo unajua ukiwa Insta Live mashabiki zako wana join, wanakuwa wanakuuliza maswali, mwingine atakusifia umependeza, mwingine atakupongeza hongera, ujauzito wako umekaa vizuri, umekupendezea. Unajua Tanasha anasifiwa sana, tunaambiwa ujauzito wake amempendeza. Kuna watu wengine kwa umri wa ujauzito wa Tanasha walipofikia miezi 8 wangekuwa wako hoi, hata kupiga picha zinatoka kama vile sijui nini, yani sura inakuwa imechoka, lakini Tanasha bado ameonekana akiwa vizuri kabisa, akipendeza. Na sababu wengine wanasema kwamba kwa sababu ni ujauzito wa kwanza, alafu ukifikiria mwili wake pia ni mdogo, asilimia kubwa watu wembamba, alafu ujauzito wa kwanza wanakuwa hata kumgundua kama ni mjamzito inachukua muda, labda ujauzito ukimbilie kwenye mashavu, umwekee sana chunusi, ukimbilie kwenye maziwa, kwenye nini, sehemu kama hizo, inakuwa haraka kuweza kumtambua. Kwa hiyo watu wakawa wanampongeza pale, lakini mbali na pongezi na maswali aliyokuwa anaulizwa, kuna mtu mmoja alimuuliza swali akamwambia kwamba huhofi kuachana na Diamond, na majibu yake yalivyokuja yaliweza kushangaza wengi. Wengi walitarajia labda anaweza akatukana akamjibu shit, lakini ameweza kumpa maelezo ambayo kila mtu ameyafurahia na kusema kwamba unapokuwa mtu amekuuliza swali ukimjibu kwa mustakabali huu, basi hata yule aliyeuliza pia anajifeel kwamba nimekuwa na fulani na amenijibu vizuri, inakuwa ni sehemu fulani ya kuendelea kukufuatilia na kuendelea kuwa shabiki wako. Yule mtu alipouliza vile, Tanasha akasema kwamba kila mtu ana maisha ya tofauti sana, na kitu ambacho kakielezea akasema kwamba
Huogopi kuachwa na Diamond? He has dated 13 girls. Well, look, everyone has an ex. Everyone has a past. Kabla nimjue Diamond, mi mwenyewe nilikuwa na exes. I had 3 different exes before I was with him. So, siwezi judge mtu kwa past yake, okay? Doesn't mean I'm going to completely ignore it, but I'm not going to judge someone based off their past. Mimi naangalia mtu vile uko sasa hivi. If you treat me good sahi, then we're good. Lakini siwezi angalia, sikuamini kwa sababu umefanya hivi hivi. That's your past. Mimi hainishuguliki. I swear my Swahili. That's why ndio kwa maana naogopa kuongea Kiswahili, kwa sababu mtasema, Kiswahili chako mbaya nini nini. No. The reason why I can't judge him on his past is because that's his past. Point blank, period, you know.
simjaji mtu kwa past yake, iangalie present, wakati uliopo sasa hivi, usiangalie wakati uliopita. Unaona eh? Akasema kwamba yani usimwangalie mtu kwamba fulani huko ashadate na nani, ashadate na nani, muangalie sasa hivi. Akasema mimi naangalia anani treat vipi kwa sasa hivi, kama anani treat vizuri we are good, sitoweza kujali labda alitoka na nani huko nyuma, alikuwa na nani. Na akasema kwamba kila mtu ana ex wake, hata yeye kabla hajawa na Diamond amekuwa na maex huko nyuma, lakini Diamond labda hakuweza kuangalia fulani, huyu Tanasha amedate na Alikiba kama ambavyo watu walikuwa wanasema amedate na fulani, amedate na fulani, basi nisiwe naye katika mahusiano. Diamond hakuliangalia hilo, na that's why mpaka sasa hivi Tanasha amekuwa ni mjamzito na ana ujauzito wa Diamond na mahusiano yao yanaendelea vizuri tu. Kwa hiyo akaelezea kwamba hawezi kulifikiria hilo kwa sababu hajui baadaye yake, hajui kesho yake iko vipi, ila yeye anaitazama leo yake kwamba tukoje, tunathaminiana, tunaheshimiana, mapenzi yetu yanaendaje, basi poa. Lakini akiangalia kwamba Diamond alidate na Wema huko nyuma, alikuwa anamsaliti sana Wema, alikuwa anafanya nini, wakaachana. Diamond amedate na Zari mpaka wamebahatika kupata watoto wawili, lakini pia wameachana. Na kipindi yupo na Zari pia alimpa Hamisa ujauzito, na Hamisa huyo huyo ameshaachana. Hapa katikati sijui alipita official Kimnana, akapita official Lee, sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Amesema hapana, hawezi kuvitazama sana huko, yeye anaangalia wakati uliopo. Je, huyu Diamond anamthamini vipi? Anamheshimu vipi? Kwa sababu kama kuwa na mahusiano huko past, kila mtu amekuwa nayo, si ndio? Hata yeye mwenyewe ameelezea akasema kwamba hata kabla hajawa na Diamond yeye pia alikuwa na mahusiano yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo hawezi kulihofia sana. Amesema kama litatokea it's okay, ni maisha yatakuwa yamepangwa. Watu wengi wamekuwa wakijaji na kusema kwamba Tanasha akishazalishwa tu soko lake limeisha, sababu wanasema Diamond ana tabia hiyo, akishakuzalisha tu hauna soko. Lakini kwa mujibu wa Diamond amekuwa akisema kwamba Tanasha ndiye mwanamke wa maisha yake na atakapojifungua salama taratibu zingine zitaendelea. Yaweza kuwa pia na taratibu za ndoa zinazungumzika katika hizo taratibu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo yaweza kuwa akimaliza kujifungua, unafahamu kwa imani ya dini ya Diamond mwanamke haruhusiwi kufunga ndoa akiwa ni mjamzito. Hatujajua kwamba watakuja kufunga ndoa ya kimila, ndoa ya kiserikali, ndoa ya kidini kwamba ni Muslim au Christian, hatujajua kwa sababu ni dini mbili tofauti. Diamond ni Muslim na Tanasha ni Christian, na tunafahamu kwamba familia ya Diamond iligoma kabisa tibadilishe dini, lakini pia familia ya Tanasha imegoma kabisa. Kwa hiyo yaweza kuwa hata kafunga ndoa ya kiserikali, maybe wanasubiri Tanasha ajifungue alafu taratibu zingine zitaendelea. Kwa hiyo hizi maneno za kusema kwamba utaachwa, unaringa, mtaachana tu, kwake ni kama hazimuumizi kichwa hata kidogo. Kikubwa ambacho anafikiria kwa sasa hivi ni vile ambavyo Diamond anamtreat vipi, anamthamini, anamheshimu, anamjali, anajali kile kilichopo tumboni, kukiandalia labda mazingira mazuri. Basi hayo ndio maisha ambayo anayaangalia kwa sasa hivi Tanasha. Ni jibu ambalo watu wengi wengine wakasema kwamba anajibu kwa jeuri, anajisikia, anajibuje hivyo, si angesema kwamba nikiacha basi. Lakini huwezi kujua yeye na akili yake, halmashauri yake ya kichwa vimekaa vikafikiria nini. Unajua kila mtu anakuwa na uelewa wake, na kulingana na swali unavyoulizwa ndivyo ambavyo unatoa jibu, si ndio? Huwezi kuulizwa huhofi kuachana Diamond kama utaachwa ujibu kwani alikwambia tutaishi naye milele. Hapana, ni mtu ambaye labda ana ustaarabu wake au ameumbwa hivyo. Na kipindi anajibu kuna kitu kilitufurahisha pia, kama ambavyo umetazama hiyo video, kipindi anajibu pia akawa anataka kuelezea kwamba hivyo mimi havinishughulishi. Kwa Kiswahili chake kama vile amekosea, akasema unajua mimi Kiswahili changu sio kizuri, that's why sipendi sana kuzungumza Kiswahili, na kwa sababu najua nikizungumza Kiswahili mtaanza kusema oh, Swahili yako mbaya, una Kiswahili kibaya. Mara nyingi sana wamekuwa wakimwambia. Kuna mtu mmoja siku moja hata aliwahi kumtukana akamwambia una sura mbaya, mwingine akamwambia huna Kiswahili kizuri, usio unaongea Kiswahili. Kwa hiyo akasema kwamba ndo maana mara nyingi amekuwa akipenda kuzungumza Kiingereza kwa sababu hana Kiswahili kizuri hivyo kama ambavyo Waswahili wa Tanzania au Wakenya wengine wamekuwa na Kiswahili kizuri wanaweza kuzungumza. Kwa akasema kwamba Hivyo tu akawa anaelezea ile kwamba mimi hivyo havinishughulishi, mimi nafikiria wakati uliopo, siwezi kufikiria wakati uliopita. Tukizungumza katika wakati uliopita wa Diamond, amekuwa na mahusiano na watu wengi sana, na kwa sasa hivi wengine wana mahusiano yao, wengine wanaficha. Kama Hamisa kwa sasa hivi amekuwa akificha, ingawa tunafahamu kwa mujibu wa mapaparazi ambao waliwahi kuamurika, wanasema Hamisa ana date na Simon Happygod Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na ni mchezaji wa timu moja iliyoko kule nchini Morocco. Kama Zari, yeye amesema kwamba ameshaolewa na tulimuona King Bae, ingawa hajatuonyesha sura, amekuwa tu akimposti na kumkata na akasema amefunga ndoa kabisa. Kwa hiyo Diamond amekuwa pia ana maex wake na maex wake wamekuwa na maisha yao mengine. Kwa hiyo hata ile jibu la Tanasha linaweza likawa linaweza kujadilika kwa nyanja tofauti kwa mtu ambaye ana mtazamo chanya na kuliangalia kwamba kila mtu ana maisha yake. Huyo Zari ambaye pia alikuwa ofi, mbona sasa hivi yuko na mtu mwingine? Huyo Hamisa mbona sasa hivi yuko na mtu mwingine? Sijui kina Wema naye juzi pia amesema ana mahusiano yake, ingawa hataki kumweka wazi mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi katika mitandao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani ni vitu ambavyo vinaishi kwa kila mtu, si tu kwa mastaa, hata mimi na wewe pia, sio kwa watu ambao tupo labda katika mahusiano. Yaweza kuwa hatukuanza na hawa wapenzi tulionao, hawa wenza wetu tulionao, tumeanza huko nyuma, tuna maex. Kwa hiyo kama ukiwa unamfikiria sana, ukiwa unafikiria fulani alikuwa na date na fulani, basi mimi nisimheshimu, nisimthamini, utapoteza muda wako. Tunaambiwa kwamba tumia muda wako vizuri huu ulionao, acha kujali maisha ya nyuma. Miongoni mwa interview ambazo Zari amefanya hivi karibuni, kuna interview moja alizungumza akasema kwamba aliulizwa swali kuhusiana na Diamond, akaambiwa unafahamu kwa sasa hivi Diamond ana mahusiano mapya, yuko na Tanasha na Tanasha ni mjamzito. Unamtazamaje Diamond katika hilo? Unadhani kweli anaweza akadumu na Tanasha? Unadhani anaweza akadumu na Tanasha au tu ndo itakuwa tena vile amechovya hapa pale pale? Akasema hapana, watu wanabadilika. Zari mwenyewe alijibu hili, kwa hiyo hata kile alichokijibu Tanasha kinaweza kuwa kina maana nyingine. Alisema kwamba watu wanabadilika, huwezi kumjali eti ukasema Baba T, Baba T kicheche yule, Baba T chenga, Baba T maisha yake ndo hayo hayo, hawezi kubadilika hata siku moja. Zari alikataa katika hilo, akasema hapana, people change, huwezi kulingana na maisha yake ya nyuma, huwezi kumjaji mtu kulingana na vitu ambavyo amefanya nyuma, huwezi kujua huyu mwanamke amekuja na baraka gani, labda amekuja na utofauti gani na wanawake waliopita. Inaweza kuwa ule utofauti wa yule mwanamke ukamfanya yeye akaweza kuwa mtu mwema, akabadilika, akawa mstaarabu tu, na wala asiweze kumcheat wala asiweze kufanya vitu ambavyo vya tofauti kama ambavyo alikuwa akifanya katika mahusiano yake ambayo yamepita huko nyuma. Kwa hata Zari pia alizungumzia hilo, akasema kwamba yeye hawezi kumwekea limit kwamba Diamond atakuwa hivyo tu, mara leo Tanasha ameshajifungua afu afanyiwe kama alivyofanyiwa Zari. Zari amejifungua, kumbe Hamisa pia naye anaelekea kujifungua. Akasema hapana, hawezi kumjaji katika hilo na ana imani pia atabadilika pia, na akasema anamuombea. Unajua kumuombea mwenzako, anasema ukimwombea mwenzako heri, hata wewe pia utapata heri, si ndio? Kwa hiyo hichi kitu ambacho amekijibu Tanasha, kuna baadhi ya watu ambao wamekijadili kwa namna tofauti. Nikasema si mbaya, tuje tuzungumze na wewe pia tuweze kujadili mimi na wewe pia. Kwa wewe upande wako unaonaje jibu hili la Tanasha, na kwa wewe ambaye unamfahamu Diamond toka ameanza muziki 2009 mpaka mwaka huu ana miaka 10 sasa 2019, katika mahusiano yake ya mapenzi ambayo amekuwa akiyaweka public, angalia namna ambavyo amekuwa watu wanamzungumzia yeye pia na mahusiano yake na watu wapenzi wake ambao amekuwa nao huko nyuma, na kumwangalia Tanasha. Unadhani pia kauli ya Tanasha inaweza kaa inachukua maana kubwa sana katika maisha ya Diamond, au wewe pia unaamini Diamond hawezi kubadilika, Tanasha tu anasubiriwa hapo mtoto atoke alafu aanze kupigwa matukio, Diamond Mr Matukio? Unaweza pia ukadropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi.